Karibu Tuzo Online.
Zilizotufikia hivi punde.
Mheshimiwa bwana, hii sio ya kuficha ficha, ikae hapa mbele kabisa. Tumetolea jasho hii.
Eh, kabisa.
Na ukitaka kujua mheshimiwa, kupata milioni 10 ugenini si jambo dogo, subiri Ijumaa. Na leo subiri Ijumaa. Tumetolea jasho. Tumetolea jasho. Sawa, ndugu zangu Hapa mheshimiwa.
Au nikupishe hapo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, Mwamala umesoma eh? Goli la mama milioni 5, 2, 10. 10 hii hapa. Mama hana bambamba.
Bambamba.
Amenyooka kama rula. Si ndio bwana? Mheshimiwa, sisi tunashukuru sana sana sana, na mimi niliwahi kusema mwanzoni kabisa nikasema Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anachokifanya ni kitu ambacho tunaposafiri nje ya mipaka ya Tanzania, wapenzi wa soka kule wote wanauliza na wanatusifia kwamba tumepata bahati ya kuwa na rais mwenye mahaba ya kweli ya football. Niliwahi kusema siku moja nikasema Rais Samia angeweza kuamua tu kwamba anawatakia kila la heri vijana wangu mkapambane, lakini kwa sababu ana mahaba makubwa na huu mchezo na ana mahaba makubwa na taifa letu, ameingia miguu yote kwenye kuhamasisha hili. Sasa sio tu mkafanye vizuri, mfanye vizuri na mimi nitatoa kidogo changu hichi kwa ajili ya kwenda kuliheshimisha taifa letu. Na mimi nakwambia mheshimiwa, ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa miguu nchi hii tumepeleka timu zetu zote mbili kwenye hatua ya robo finali. Hiyo haijakuja bahati mbaya. Secret behind ni motivation ambayo rais ameiweka. Hakuna club sasa hivi inataka eti baada ya kuchezwa mwenzake apokee asipokee. Kwa hiyo kuna motivation imewekwa ya kushindana, vilabu kutaka kushindana kwa ajili ya kupata hizi fedha za mama. Kwa hiyo imeplay part kubwa sana kwenye kuongeza ushindani kwenye pitch, na ule ushindani matokeo yake chanya. Sasa taifa letu limeweka rekodi kupeleka timu mbili kwenye robo finali michuano. Hili ni jambo kubwa na halikuwahi kutokea. Tumwambie mama ameupiga mwingi. Kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake timu zetu mbili ziko robo finali. Na insha Allah kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake timu moja itaenda nusu finali. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mheshimiwa, lakini ombi langu dogo, nusu finali imebakia timu 4 Afrika. Na kwa sababu watakuwa wameshatoka hao wenzetu, bakia peke yetu nusu finali, mama achanganye combine nusu finali ikimpendeza achanganye tano za kule na kwetu afanye 10 goli. Sababu za wazi hazina kazi, shatoka wale. Kwa wapige sisi atuongezee motivation ya kuchukua ubingwa. Kwa maana sasa nusu finali wanangu Yanga goli 1 10. Mheshimiwa, kombe linakuja nchini.
Sasa.
Nakuahidi kabisa. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa, na sisi Young Africans tumefurahi, imekuwa mara yako ya kwanza serikali imezungumza kwenye makao makuu ya klabu ya wananchi. Na sisi tunakuomba mheshimiwa, hii isiwe mara yako ya mwisho. Milango ya Young Africans iko wazi wakati wote. Hii ni klabu ya wanachama, klabu ya mashabiki, klabu ya wananchi ambayo kwa mara zote serikali inapotuhitaji tumekuwa tukiitikia na kutoa ushirikiano mkubwa. Kwa milango yetu iko wazi kwa lolote, tunawakaribisha. Na sisi kwenye idara ya habari bado tunahitaji busara zako, tunahitaji hekima yako, tunahitaji kuchota madini ambayo uko nayo kwa ajili ya kuendelea kulisukuma vizuri gurudumu la habari pia kwenye vilabu. Tumepokea sifa zako kwa niaba.